Mahma btaghainaha min ghairihi adhallana Allah, wa fi riwaya adhallana Allah. Ukisikiliza historia fupi ya madarasa hii kupitia kinywa cha Sheikh Muhammad Ismail, madarasa ya Takrima ilikuwa ni kijiwe. Hili peke yake linatosha kuchukua pointi ya katikati. Sheikh Ali ananiambia kipande cha kwanza la ilmu nuru kimesemwa, wal akhlaqu daamatu hayatina. Bwana, punguza sauti, niachie mwenyewe, sipandishe sauti shekhe. Unasikia kangedere
Nyamazeni, nyamazeni.
Pamesemwa. Mimi nitasema kidogo sana. Ashukuru murua. Utakapoyasema maneno haya mawili yanakubali. Yanaonekana maneno ukiyapitia, aliyoyatoa haya ni mtu ambaye kakaa darasani. Shukurani ni uungwana. Geuza. Uungwana ni kuwa na tabia ya shukurani. Maalim Yusuf na timu yake ya Takrima, anzeni hapo, mmetoka kwenye kijiwe, sasa ni madarasa. Kuweni na shukurani. Na moja katika shukurani, tuonesheni kwamba sasa sio kijiwe, ni madarasa kweli, isibakie kinywani. Lakini Takrima inatakiwa ishukuru mpaka leo iko hai na Mungu aidumishe miaka 30. Na ukitaka kujua 30 nyingi, geuza unga kilo 30 utamaliza. Ukitaka kujua 30 nyingi, fanya kuwa ni unga kilo 30 unamaliza. Hapa kuna watu umri wao haujafika miaka 30. Kwa hiyo ni miaka mingi, lazima mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuidumisha madrasa hii. Mikakati na mipango ya kuiendeleza madrasa hii inatakiwa kwa dhati kabisa. Nikae chini, namaliza na geka. Namaliza na geka, nikae chini. Sayyiduna Umar alipata kusema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam mahma ibtaghainaha min ghairihi adhallana Allah, ay mahma ibtaghaina al-izzata. Sisi jamii ya Kiislamu, heshima yetu tumeipata kwa sababu ya Uislamu, sio kwa sababu ya jina Sheikh Ali Mbwera, Muharram Rashid, sijui mwana gani, sijui. Heshima yetu ni Uislamu. Pengine mapenzi ulionayo kwangu ingekuwa sio Uislamu, hata chembe asingekuwepo. Ndio namaliza hivyo. Na kama miezi miwili na nusu maisha yangu yatakuwa kabila hii.
Nafasi zote, uimamu, ukatibu msikitini, madarasa, uwenyekiti, uweka hazina, mwanangu Ukumba, ushehe wa kata, ushehe wa wilaya, ushehe wa mkoa, wa ila akhiruhu, hizo zote ni kwa ajili ya kutumikia umma wa Mtume Muhammad. Vyeo ashukuru murua niko hapo. Vyeo, kila aliye na cheo, kadhi mtoto, sio uheshimike kwa cheo. Tengeneza heshima yako kwa Uislamu wako.
La ilaha illallah and there is no God except Allah. Muhammad the prophet of God. Sallu ala nabi.
Ukiamini unataka heshima kwa ajili ya cheo, itafika wakati cheo kikiondoka huna heshima.
Tumsalieni Mtume.
Hakikisha unatengeneza mizizi ya heshima kwa sababu ya dini yako. Kila utakapokwenda wewe ni mheshimiwa. Sababu nini? Anta muslimu. Ushamba. Nimesema namaliza na gika, vumilia. Kuna watu tunakosa kuheshimiana kwa dini yetu, tunataka tuheshimiane kwa vyeo. Akili yako ikisimama hivyo, kila kukicha unakuwa msanii wa majungu. Akili yako ikiwa hivyo, kila kukicha unakuwa msanii wa majungu. Mtu mmoja alisema, idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fihi, ukiamua kwa maksudi mlango kuweka wazi kabisa, usije ukamlaumu aliyeamua kuingia. Mlango umeacha mwenyewe wazi. Idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fihi. Hatuwezi kutamba na dini yetu, tunataka tupambe kwa vitu, tujipambe na kutamba kwa vitu talia. Tumeamua kufungua milango sasa ya kutukanana. Wakati Waislamu wanatukanana, walio nje ya Uislamu wanashangilia, na nyinyi mnajiona mnafanya mbolea. Huu ni ushamba wa maisha. Uongozi ni kitu cha kupewa, si chako. Si tambe na kitu sio chako. Tamba na kitu chako. Uislamu ni wa kwako, na popote ukienda utatoa tija. Uislamu ni wa kwako. Uongozi utabaki kwa wewe shehe wa kata Kigurugwa. Ukifika Maputo sio shehe wa kata.
Sallu ala nabi.
Jipambe kwenye Uislamu wako. Kwa nini Waislamu hatupendani, hatuheshimiani, hatuthaminiani eti kwa sababu cheo? Haya, mimi hapa hata kama sina cheo, ndio sina cheo. Wewe unadhani mimi sina heshima hata kwa watoto wangu? Nyie gawaneni vyeo vyote, lakini heshima ninayo, naanzia kwa watoto wangu na wajukuu zangu. Muhammad Ismaili, hebu tutengenezeni misingi ya Waislamu kupendana. Akitaka kupenya mtu kwa Waislamu aone namna gani Waislamu wanavyoamka. Leo Muislamu anachezewa. Kuna watu wengine wanamume Bahati nzuri pengine na ndevu wanazo, wanachekacheka tu, wanachekacheka tu. Sema kwa kweli ni vitu vinaumiza ndani ya nafsi. Wewe shekhe ukifurahia kutukanwa na kudhalilishwa shekhe mwingine, bali kama umetengeneza mpango huo, jua umefungua mlango, wengine waendelee. Leo unafurahi anafanyiwa, kesho itakuja zamu yako. Huo ushamba wa maisha.
We Mziwanda we!
Waislamu tunatakiwa tulaani jambo hili.
Mziwanda alikuwa kidogo we sahaba.
Hebu niwaulizeni Waislamu, billahi alaikum, hivi wenzetu wa Tanzania wenzetu, tuzungumzie Tanzania huko kwa wenzetu, upande mwingine, iwe kweli iwe ya kutengeneza, hayatokei? Tunayaona kwenye mitandao. Sisi tuna ukafiri wa kiasi gani? Yaani watu wanakaa na dini yao kwa ajili ya kujadili aibu za watu, alafu wanakwenda kumuongopea Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, iyyaka na'budu. Wewe msaada gani kutoka kwa Mungu? Mungu kashakupa Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni jamii Allah ametupa heshima kubwa kwa sababu ya Uislamu. Mahma btaghainaha min ghairihi adallana Allah, muda wowote ikitokea tunatafuta heshima nje ya dini, Mungu atatudhalilisha na tutaendelea kudhalilika kwa sababu tunaona dini haitutoshi, kinachotutosha vyeo. Wewe unaroga kwa sababu ya cheo. Kuna mahala wallahi sitaji kwa ushahidi, mtu anafukia ndimu na sindano na kichwa cha mbuzi msikitini azitolewe. Wallahi napajua.
Tumswalieni Mtume.
Haya mambo gani? Uimamu unafukia sindano na ndimu msikitini. Sisituke Shepembe, tupo. Kama uwezi wewe tu, na usiloliweza wenzio wanaweza. Sasa haya maneno lazima tuambiane, hayahitaji grisi wala irabu. Kama irabu tushatia sana sisi.
Girka hiyo.
Girka. Irabu tushatia sana mabwana. Hivi nisaidieni nyinyi viongozi wangu, mpo hapa kidogo, inawezekana nikawakera, lakini vumilieni. Juzi nilisema babu salamu, tusaidieni viongozi hapa, nasema waziwazi tena, hiki kilichotokea kiongozi gani ametokea mbele kulaani?
Hakuna.
Mnisaidie nyinyi, kiongozi gani ametokea kulaani kilichotokea? Ina maana tunachekelea. Likikudondokea na wewe mzee Mbwera. Mungu atulinde. Hawa watu wanafanya kazi kubwa. Uislamu, nilisema na hapa narudia, umeweka mbinu kwa Waislamu wote. Adinu nasiha. Hii ndio gereji, hii ndio gereji. Uislamu ni nasaha. Nasaha maana yake nini? Watu wakiteleza tupeane nasaha kwa siri na kwa namna ambazo sio za moja kwa moja. Leo haya matusi yashaingia mikononi mwa wanaharakati. Mimi nakwambieni, yashatoka, yapo mikononi mwa wanaharakati. Likija likibutuka, kesho itakuwa zamu yako wewe Mchaga Muislamu anakusifu, kwa sababu maduka yote ya Kariakoo yapo. Watasema unaiba hela, watasema hivi, watasema hivi, utapewa kila namna. Alafu utakuja kusema mashehe zangu hata mnitetei. Nyinyi mnatetea wenzenu, ili wewe utetee, wewe wenzio unawatetea. Anacheka shayo. Na wallahi ninakwambieni, Mimi nilishajitoa mwanga mzee. Tunahitaji Waislamu tuwe kitu hiki. Ikifika kwenye mipango ya hela, Khalifa una mipango yako nenda. Maalim Zuberi una mipango yako nenda. Mziwanda na mipango yake nenda. Kila mmoja kwenye mipango yake ya hela. Tukifika msikitini tutengenezeni timu ya Waislamu iwe hii. Tukifika katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, Waislamu wawe kitu hiki. Kwenye mipango ya fedha kila mmoja wa kullu tayrin yatiru bijanahi. Sasa huyu mwenzio anapata 5,000, huyu anapata 20, mwenzio akipata milioni usinune. Hiyo mpango wa hela sio dini. Dini tutaswali kwa swala hii, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Mchina, Muhindi, Mdengereko mpaka Makonde tutasoma hiyo hiyo. Tukitoka hapa anawekeza, najua. Kwa hiyo bwana mniwie radhi, nachangamkia hapa kwa naongea na Sheikh Ali, nimeteremka hapo nimekuja hapa, nilikuwa Rufiji, Muhoro, Nyamwage, Ikwiriri. Leo hii nilipiga daladala ndio nimetua hapa, hata kwangu sijafika. Lakini kusema kwa kweli mimi naumia kwenu. Na ninaumia kwa sababu mimi nilitaka kunikuta na nilisema mimi waga sifichi. Waliniweka kitimoto, watu wakatengeneza biashara wakaniweka mimi kitimoto. Mimi najiweza. Mimi najiweza. Sasa leo yanakuja haya. Awe Babu Deo mwanadamu hajakamilika, awe Mziwanda mwanadamu hajakamilika, awe nani mwanadamu hajakamilika. Lakini tupeane nasaha Waislamu, tusifedheheshane, tusivuane nguo. Huu uchu wenu wa madaraka mnavua watu nguo, wallahi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibuni. Kwa uchu wa madaraka mnaamua kuwaadhibu watu. Wengine wanafikia kuwatuma watu, wallahi siku ya Kiyama mtakwenda kuadhibiwa. Wewe huna madudu, wewe huna. Nilisema siku moja, mtu mmoja aliwahi kuongea, mimi nilisema neno likawaudhi watu wengi, na kwa sababu watu wanasoma sana kisheria hawajui, mimi nikakaa kimya, nikatetea kama wajinga wakae kimya. Mmoja akatoa mawaidha, asipewe hata dua, msiongee naye. Haya, kwa mfano linavyo unavyotaka lile neno lasimamie dhambi, wewe una laana. Kwa nini nilisema? Wamedhulumu nyumba ya mtu na wakatoa rushwa. Nyumba ya Salum Kibakora Jangwani, kesi ni nguma miaka chungu mzima. Na nyinyi wewe wakata Jangwani pengine unalijua hivi. Rushwa zimetoka. Msikiti mwingine uko hapo nyuma hapa kwa mwanafunzi wangu, fedha zimetoka. Laana Allahu rashia wal murtashi, mtu wa rushwa ana laana. Sasa kila mmoja na madudu yake. Tuombeane dua, Mwenyezi Mungu aturekebishe sote, tukae katika mstari anaoridhia Bwana Mtume Muhammad. Sote hapa tuna madudu yetu. Mwingine kavaa kanzu kumbe mwanga, mwingine kavaa kanzu na koti lakini anachukua wake za watu. Kwa hiyo
Basi baba, basi baba.
Asalamu alaykum.
Katisha wewe.
Haya. Sheikh Irka inshallah. Irka. Irka, Irka, Irka. Mambo ya Irka. Sasa. Sasa nasikia mtumishi, vipi gari yako? Sina gari.